Mbalimbali na hali ilivyo katika taifa. Hebu kwa sasa tuungane na mwenzangu Hezron Kimari kutoka kaunti ya Taita Taveta anayezungumza na wananchi kuweza kupata sauti zao na matayarisho yao kuhusiana na wimbi hili la tatu la COVID-19.
Na wakati taifa la Kenya linakumbwa na mkurupuko wa awamu ya tatu wa janga hili hatari sana la corona, serikali kuu imekuwa ikihimiza sana wananchi katika sehemu mbalimbali wahakikishe kwamba wanafuata masharti yote yaliyowekwa na idara ya afya, na vile vile pia wamekuwa wakielekeza kwamba serikali zote za kaunti zihakikishe kwamba zimeweza kuimarisha huduma za afya, hasa kuhakikisha kwamba wanavyo vitanda vile vya watu wa kulaza wagonjwa mahututi almaarufu ICU. Na leo katika KTN News tuko tuna hapa Taita Taveta, tuko tunazungumza na waziri wa afya na pia na maafisa wake, pengine waweze kutuelezea kwa kina kuhusiana na swala zima hili la vitanda vya ICU beds. Pengine waziri, karibu katika KTN News, tuelezee. Tunajua serikali kuu ilitoa fedha kwa ajili katika maeneo katika counties ili kuweza kufacilitate kutengeza vitanda vya ICU. Sijui kaunti hii iko katika hali gani kwa sasa?
Asante sana. Kwa majina naitwa John Mwakima, waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Ama kwa kweli ugonjwa huu wa corona kwa sasa hivi tumeweza kuripoti visa vingi tena sana katika nchi mzima. Katika kaunti yetu ya Taita Taveta, chini ya wiki 4 zilizopita tumepata visa 35 vipya vya ugonjwa huu wa corona. Kwa sasa hivi tuko na visa visivyopungua 645 tangia ugonjwa huu wa COVID uweze kuripotiwa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Katika masuala ya kujiandaa, kama tunavyofahamu ni kwamba kwa sasa hivi wale ambao wako na zile tunaziita severe symptoms, hao ndio kwa sasa hivi tunawaangalia katika vile vyumba spesheli ambavyo vimetengwa almaarufu kama isolation wards ambazo ziko katika hospitali zetu. Kaunti yetu tangia ugonjwa uanze tumekuwa na vitanda visivyopungua 314, lakini shule zilipofunguliwa maana vitanda vingine vilikuwa kwa mashule. Kwa sasa hivi vile vitanda ambavyo viko kwa hospitali zetu ambazo zinaweza zikatumiwa na wagonjwa wa COVID ni 62. Dakika hii hakuna mgonjwa hata mmoja wa COVID aliye kwa hospitali zetu. Tukiangalia upande wa ICU, kaunti hii haijai kuwa na ICU tangia uhuru patikane katika nchi yetu ya Kenya. Lakini katika awamu hii ya Governor Granton Samboja tumeweka mikakati ya kufungua ICU na ifikiapo wiki ijayo tutakuwa tunazindua ICU ya vitanda 5 katika hospitali yetu kuu ya Mwatate, ambapo pia kunao ujenzi ambao unaendelea kukamilika wa COVID-19 isolation ward ambayo itakuwa na vitanda 160.
Pengine waziri, tu niulize tena, tunafahamu kulikuwa na kiwango cha pesa ambacho serikali za kaunti zilipewa na serikali kuu. Kaunti ya Taita Taveta ilipokea pesa ngapi kuweza kusaidia katika swala zima hili la kupigana janga la corona, pengine kutengeza vitanda, pesa ngapi?
Tulipokea fedha around 37 million Kenyan shillings ambazo hizo zilikuwa zinapaswa kuenda katika kusaidia katika vita dhidi ya ugonjwa huu wa COVID. So hizi fedha tumezitumia kutengeneza kama vile vitanda, tumetengeneza vitanda 240. Tumetumia hizi fedha kuongeza zile equipment ambazo zinastahili kuwa kwa ile ICU yetu. Saizi utapata kwamba zile equipment zote mbali na ventilators ambazo tulipata donation from the national government, tulinunua ICU beds na zile machinery zote ambazo zinahitajika kuendelesha ICU yetu.
Kuambatana na swala hilo kwamba tumejiandaa kivipi kama idara ya afya ili kukabiliana na janga hili la corona, ni kwamba kitu ya kwanza tunajua kwamba katika swala hili kama mgonjwa amepatikana anahitaji oxygen, na katika misingi hiyo tumeweza kuhakikisha kwamba tumeongeza mitungi ya oxygen ambazo tayari tumezisambaza zaidi ya mitungi 65 tumezisambaza katika hospitali zetu za sub county Mwatate, Taveta na Voi Referral Hospital. Tayari hizo mitungi tumezisambaza, na vile vile tuko katika harakati ya kuzindua rasmi mtambo wetu wa kuweza kutengeneza oxygen ambao ni muhimu sana hasa katika kukabiliana na swala hili la ugonjwa wa corona. Mbali na hiyo, vile vile pia kama vile ambavyo tumeendelea kueleza kwamba vile vitanda ambavyo vya kutenga wagonjwa wa corona tayari tumeandaa hospitali zetu kama Taveta tumeandaa tayari kwa kuweza kupokea wagonjwa hao ambao ni vitanda 26, na vile vile tukija Vesu Sub-County Hospital tuko na vitanda 14. Tukija Mwatate Sub-County Hospital tuko na vitanda 12, na hapa Moi Referral Hospital tukiwa na vitanda zaidi ya 16. Kwa hivyo tumejiandaa vilivyo na wauguzi wetu vilevile tuko katika harakati ya kuhakikisha kwamba kila hospitali ziko na wauguzi ambao tayari wako standby kuweza kukabiliana na wagonjwa wote ambao watapatikana na watakaohitaji huduma za ya afya.
Naam, niulizie tu. Waziri ameeleza kwamba katika siku chache zinazokuja pengine kutakuwa na vitanda vitano vya ICU beds. Imekuwaje imechukua muda mrefu huu kwa kipindi ya corona, mwaka mmoja sasa, bado vitanda havijakuwa vingi na fedha zilitoka katika serikali kuu, ama ilikuwa vipi?
Issue ya ICU, kuna mambo mengi yenye huwa inahusika. Kwanza kuna recruitment ya staff, na tuko na critical nurses wenye tunahitaji ku recruit, wenye tulikuwa na wao ni watatu. Saa hii tumepeleka intent kwa County Public Service Board kuhakikisha kwamba tuko na workforce ya kutosha kupigana na hili janga la corona. Ya pia gharama ya kununua hizo equipments, kumbuka pia tunategemea pia serikali kuu kutuwezesha kununua hizi equipments. Yeah.
Okay, naam, asante sana. Naam, kama ulivyosikia hayo tu ni baadhi tu ya maelezo ya waziri wa afya kaunti ya Taita Taveta, akiwemo tu na mkurugenzi wa afya na vile vile na afisa mkuu wa katika idara hii ya afya kaunti ya Taita Taveta, wakituelezea tu kwa kifupi picha kamili kuhusiana na swala zima hili la janga la corona, hasa vitanda vile vya wagonjwa mahututi almaarufu ICU beds. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana kwa hiyo taarifa Bwana Hezron.